Now, schools have been urged to embrace and allocate more time in teaching Swahili language to ensure that the language is mastered, especially in schools. Swahili language enthusiasts who gathered at the Jewel House Primary School in Syokimau, Machakos County, stated that the lack of practice and the use of slang language, popularly known as Sheng, are among the factors that have hindered the growth of standard Swahili in the East African community. Led by the school's director, Grace Githinji, the scholars urged schools to purchase Swahili books for enhanced practices.
Tuliamua tuwe na siku ya kusoma vitabu kwa lugha ya Kiswahili ndio tukuze Kiswahili. Wanafunzi wengi, na natumai ni kutoka nyumbani, wako na ile mafikira ya kwamba Kiswahili ni kigumu, na sisi wenyewe tulikuwa tunataka tuwaonyeshe Kiswahili ni lugha kama zile zingine, na tena hii ni lugha yetu, kwa hivyo lazima tuweke bidii ndio tuweze kuiongea vizuri, kuisoma vizuri, pia kuiandika vizuri.
Lengo letu kuu kuleta siku ya kusoma vitabu haswa kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze tukapea wanafunzi ile hari na ile matamanio ya kupenda lugha ya Kiswahili, kwa sababu tunajua kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa na vile vile pia ni lugha ya jumuiya. Kwa hivyo ile hali ya kuleta sisi kama kuleta wanafunzi pamoja na wazazi wao ili waweze kukienzi lugha.
Kiswahili kitukuzwe wala kisifukuzwe. Kwa hivyo sisi kama walimu tumejiandaa na tumeona ni muhimu kwamba tuweze kukuza Kiswahili haswa katika sehemu ya mjini.